Tuko na jamaa hapa tunapiga naye story. Unakuaje?
Kama kawa.
Unaona maandalizi hapo?
Sijawahi kuona Yanga tunaingia uwanjani tukiwa tuna furaha kama hii.
Kwa nini?
Tunacheza dabi nyingi, tuna enjoy, lakini leo imekuwa tofauti kwa Mudathir kwamba imekuwa ni hatari, sijawahi kuona. Mimi kwa ushabiki wangu na wanachama wangu wa Yanga sijawahi kuona mapokezi kama haya, nderemo, hata zile jezi ambazo watu walinunua makontena na makontena sijaiona hata moja.
Naona leo kuna nyumba na kombe, inamaanisha
Yaani tunamaanisha kwamba Yanga mwaka jana tulikosa kombe kwa bahati mbaya, mwaka huu tunaenda kulichukua. Yaani ni lazima, hii sio hiari tena. Hiari ilishapita mwaka jana, hii mwaka huu ni lazima.
Mamelodi anakupa ngapi?
Mamelodi sitaki kusema anakufa ngapi, kama wenzetu jana waliingia na matokeo uwanjani, walipoingia uwanjani wakala walichokipata, kwa sababu kila mmoja anachokiomba na anachopewa. Lakini sisi tunaingia uwanjani tukienda na matokeo yote matatu ya mpira: kufungwa, kushinda na kusare. Kwa hiyo tutachokipata uwanjani tutaenjoy nacho, tutalizika na matokeo, tutaamini ni mpira. Hatuwezi kuingia na matokeo uwanjani.
Hizi tetesi kwamba huenda Pacome asiwepo zinakutisha?
Haziwezi kunitisha kwa sababu Yanga ni timu kubwa, Yanga sio taasisi. Useme kwamba Yanga ni timu ambayo imeuzwa, Yanga ni timu ambayo ni wanachama, na ndio maana unaona leo wanachama wako wengi uwanjani, washabiki, wakereketwa, wapenzi wa Yanga wote wapo. Haiwezi kunitisha, Yanga ni kikosi kipana. Yoyote anacheza, hata mimi ningepewa namba Yanga nacheza. Na ndio maana hata Gwede afungi, lakini akiwa ndani ya uwanja anafanya matukio, Yanga anapata matokeo.
Mechi yenu inasemwa ni ya bure. Naingia bure, hamna hela za
Yaani kwamba Yanga wanavyoambiwa ni timu kubwa, kwamba tunajiweza. Ndio maana unakuta mpaka leo hatujatoa kafara. Hakuna ajali aina yoyote tangia tumeamka asubuhi. Watu tumetoka mbali, kuna watu wametoka mikoani, hakuna kafara. Angalia jana uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira saa 12 asubuhi, zile fire na zimamoto zilikuwa zimekuja hapa, watu wakajua uwanja unataka kuwaka moto. Wakatanda eneo lote, lakini angalia leo ni utulivu, amani, furaha. Tunashukuru jeshi la polisi, usimamizi wao wamekaa wametulia. Leo hatujaziona fire wala hatujaona zimamoto hapa kuja kusogea, kuja kuangalia kuna ajali yoyote, kwamba kuna uwanja unaungua. Leo ni amani, furaha. Lakini jana tulishuhudia fire zilijaa hapa, zimamoto walijaa, scout, polisi, majeshi mbalimbali yalikuwepo hapa. Lakini leo ni utulivu, amani za kutosha. Sisi tunachosema ndani ya uwanja, twendeni uwanjani tukashangilie, furaha tutaimalizia uwanjani.
Jana usiku mmeonekana huku na mifagio na nini, viongozi wa Yanga na baadhi ya mashabiki. Mlikuwa mnatafuta nini?
Kuhusu swala la mifagio, yani kufagia, yani kwamba kusafisha njia, wachezaji wetu wanapopita wapite sehemu salama, mashabiki, wanachama, na ndio maana unakuta mpaka leo, mpaka sasa hivi tuna amani, tuna furaha, tunatembea vifua mbele, tunasema kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu imara. Viongozi wetu wapo makini, wanachama wako makini, na ndio maana unakuta tumefagia ule uchafu uchafu ambao jana gundu la wenzetu limeondoka, sisi tupo bado imara.
Kwa hiyo leo unapendekeza nini ama unatamani kuona mnashinda goli ngapi?
Mimi natamani kuona burudani, natamani kuona burudani pia natamani kuona mpira mzuri, natamani kuenjoy. Hatutaki ile butubutu kama jana iliyotokea uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo tunataka tuone mpira burudani, tuone mpira, yani mpira biriani, mpira simu zinaita, watu tunapokeana simu, wanampigia ndugu yako anakuambia uko wapi, vipi hapo? Bwana moja, vipi hapo? Mbili huku, vipi hapo? Tatu. Ndio tunachotaka kuona leo. Hatutaki kuona ile rasha rasha kama jana mtu anafika golini, yeye na goli mtu anakosa. Yaani leo tunataka tuone mtu kafika golini anafunga goli, watu wanashangaa.
Unazungumziaje siku ya leo kuwa dedicated kwa Mudathir yako?
Yaani kuhusu swala Mudathir hajawahi kufeli. Hata kama unamfuatilia Mudathir ni mchezaji ambao ni mchezaji pendwa. Kwanza kwa sisi wana Yanga tumempokea vizuri, hatujawahi kumgea kashfa aina yoyote, hatujawahi kumbeza, tumemwamini na ndio maana hata yeye mwenyewe alikuja kwa moyo mmoja Yanga Afrika, na ndio maana leo tumeamua iwe siku yake pekee ya yeye kuonyesha kitu chake. Na yeye kama siku za nyuma alishawahi kuonyesha kitu, leo hawezi kushindwa kuonyesha kitu. Naamini kwa Mwenyezi Mungu huyu tunayemuomba sisi kila siku na anatugea ushindi. Na ndio maana hata mwaka jana tulitoka katika hatua ya kanuni. Mwaka huu nimelibeba kombe, umeliona ile kombe? Yaani maana yake kikili mpaka finali tunaenda kulichukua.
Mnaenda finali wewe.
Tunalileta kombe hapa. Amini kwa kitu tunachokwambia. Yaani kwa kupitia hii yani Mudathir Day. Yaani leo hii kuna kitu tunaenda kukionyesha uwanjani, watu wataamini kwamba Yanga ni timu kubwa, sio kama timu za kelele mama.
Kwa hiyo Yanga anaenda finali.
Yaani Yanga leo hii kwanza tunaenda kuhakikishia wewe mwandishi wa habari na sisi wenyewe tunaenda kujihakikishia ubingwa. Alafu pia tunaenda kuonyesha kwamba Yanga ni timu ambaye miaka 30 au 40 mimi kipindi sijazaliwa ilikuwa inacheza kama timu ya taifa. Yaani unavyoizungumzia Yanga mwaka 35 ilikuwa inawakilisha nchi. Wenzetu mwaka 36 walikuwa hawajawahi kuwakilisha nchi. Sisi tulikuwa tunacheza kama timu ya taifa. Tunachukuliwa Yanga ndio tunaenda kucheza timu ya taifa, tunawakilisha nchi. Hatuwezi kushindwa kuwakilisha hapa ndani ya watani wetu, wa majirani zetu wa South Africa kwa Madiba hapo, ambako sisi nauli hasira tu tumefika. Na ndio maana tunaenda na gari nyumbani kwao.
Okay, niambie kikosi cha leo ambacho unatamani kianze.
Kikosi cha leo kwanza natamani hapo nyuma awe Diarra, awe Bakari Nondo Mwamnyeto atusubirie kidogo. Aanze Ibrahim Bacca, aanze huyu wanamuita Pacome asikose kabisa. Yaani hata kama wataweza tetesi, Pacome asikose kabisa. Yaani hiko ndo nakutajia kikosi changu ambacho nakipenda. Aziz Ki asikose. Aje huyu nani wanayemuita nani Aucho naye asikose. Aje huyu mtu mmoja anamuita Mudasiri asikose. Yaani wachezaji karibia wote ambao wanawapenda wanaanza kwenye kikosi cha kwanza leo wanatakiwa waanze.
Shukrani sana.
Asante sana.